Mtazamaji wa Chamber Talkshow, katika Osman Bey leo tunaenda kutazama episodi ya 180. Kwenye TV huku tunaangalia dakika 45 zikizidi dakika 50. Huku kwenye episodi zenyewe sasa tunaangalia karibuni saa 2 na dakika 15. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo tunaweza kuyatazama, na hivi ambapo tunavyohadithia inawezekana tutakwambia kwamba bwana Bala anakufa ama fulani anakufa, kumbe wale wanakikata vipande vipande. Kwa hiyo pata picha kwamba kwa masaa 2 na dakika 15 ina maana hizo ni siku mbili, almost siku mbili, siku tatu. Sawa. Sasa moja kwa moja msikilizaji na mtazamaji wa Chamber Talkshow, nikwambie tu kwamba leo tunaiangazia episode ya 180 ambapo Bala Hatun anaungua moto vibaya mno, lakini pia utapata kufahamu yuko wapi Malun Hatun. Yeah. Tilili tili ti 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 tilili tili tilili tin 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 tin. Naam, mtazamaji, bila kupoteza wakati, kabla ya yote ni watoe hofu watazamaji kwamba kipenzi chetu Bala Hatun hajafa. Bala Hatun yuko hai, lakini kwenye episodi hii anaungua vibaya sana. Lakini pia tumeona Boran akifukiwa na kifusi. Je, anakufa? Boran pia hafi, anafukiwa, lakini baadaye wanamuokoa. Osman Bey anamuokoa na wanaenda kupambana katika mapambano makali kweli kweli. Katika Osman Bey episode ya 180, tukio la kutisha zaidi ni lile la mashabiki wake wote wa Bala Hatun kote duniani mioyo yao kububujika baada ya Bala Hatun kuonekana kuzingirwa na moto mkali katika kile kinyumba, tukio ambalo linaloacha maswali mazito sana. Nikwambie, huu ndio mwisho wake? Kila mmoja anajiuliza hivyo. Hapana, sio mwisho wake kama ambavyo nimeanza kutangulia kusema. Na nani yuko nyuma ya njama hizi za kikatili? Je, Osman Bey ataweza kumuokoa mke wake? Hiyo pia ni swali ambalo wewe unajiuliza. Yes, majibu yake ni kwamba aliyekuwa nyuma ya tukio lote hili ni Sofia, lakini pia ni Begum Hatun. Yeye Begum ndio ambaye anaweza kumchoma Bala Hatun. Huko mbele utakuja kuona kisa kilivyoanzia hadi kufikia kuchoma moto kwake. Imekuwaje kwaje hadi kufikia anakuja kuchoma moto kwenye kile kijumba. Katika video hii tutachambua kwa kina kilichotokea na dalili zote zilizojificha na hatima hiyo ya Bala Hatun kuweza kuchomwa moto. Sasa imeanzaje? Imeanza kwamba Bala Hatun anakamatwa. Anakamatwa mara tu baada ya Halima ama Poena kuweza kutengeneza njama na Sofia. Halima anaonekana anaenda polini, kumbe wameshapanga dili na Sofia. Sasa kwenda kule hatimaye Bala anakamatwa, lakini zile njama zinaonekana kabisa kwamba Poena ama Halima naye pia anakamatwa, lakini ni njama tu alizozifanya Sofia. Baada ya kukamatwa, bahati mbaya walipojichanganya anapelekwa gerezani. Sasa baada ya kupelekwa gerezani, huko ndipo ambapo kunakuwa kubaya zaidi. Kule gerezani alipopelekwa vitisho vinakuwa vingi vya Begum Hatun na mambo mengine yakiwa yanaendelea. Lakini kupelekwa kwake gerezani ni kama vile faida, kwa sababu kutatokea kutoroshwa kwa Jakutai pamoja na Gazi ambao walikamatwa na Oltuga kwa muda mrefu. Na ile Oltuga unamkumbuka ni ndugu yake wa damu kabisa Jakutai. Sasa Begum alijichanganya, anaingia kwenye gereza la Bala Hatun, anajichanganya, anamwambia maneno makali, hatimaye wanapigana na Bala Hatun anambonda. Baada ya kumbonda hatimaye anamchukua Halima, kwa sababu alifungwa na Halima. Anamchukua Halima na anaenda kumfungua Jakutai na mtoto wake Gazi, na hatimaye wanakimbia. Baada ya kukimbia wananchi pale wanawazongazonga akina Begum na kambi nzima, hatimaye wanapata kutoroka, na baada ya kutoroka wanakimbia na farasi Jakutai, Halima pamoja na Begum na Gazi. Wanakimbia na wale farasi. Baada ya kukimbia wameenda mbali, hatimaye naye Begum anakimbia kidogo, anamkatia denge, anamuona Bala Hatun, anampiga mshale wa mgongoni. Baada ya kumpiga mshale wa mgongoni anaanguka, anapoteza nguvu. Baada ya kupoteza nguvu, Bala anaona anaweza akapoteza wale watoto, anamwambia Halima, mchukue Gazi, mwacheni farasi wenu, nyinyi ingieni mapolini, watafuteni kina Osmani na watu wengine. Umeona kazi. Baada ya hapo Ndiyo kisa kinaendelea. Sasa kisa kinaendeleaje? Begum anamfuatilia kwa karibu, anajua kabisa kwamba hataweza kufika mbali. Kweli anaenda, hatimaye Bala anachoka, anapumzika, anamfunga farasi wake, anapumzika. Baada ya kupumzika anaona kibanda, hatimaye anaingia kwenye kibanda, anajitoa ule mshale na anachoma moto ili kile kidonda kiweze kupona. Sasa Begum anamuona. Kwanza moja cha kwanza, Begum anaenda kukata kamba ya yule farasi wa Bala, anakimbia yule farasi na hatimaye anaenda anakutana na Begum, anakutana na Bala kwenye kile kibanda. Wanapigana mle ndani, zinapigwa kweli kweli, zinapigwa kweli kweli na hatimaye anampatia Bala, anapigwa kichwani, anaanguka. Baada ya kuanguka anapoteza fahamu. Begum anakichoma kibanda kile moto. Baada ya kukichoma kile kibanda moto, basi mambo yanakuwa mabaya pale, na hatimaye Bala anaokolewa vipi? Bala anavyookolewa moja kwa moja, mtazamaji wa Chamber Talkshow, yule farasi anakimbia huko mapolini. Mara kidogo anakutana na kina Osman Bey na watoto wake na wanajeshi kwa ujumla. Baada ya kukutana, Osman Bey anaangalia ametokea wapi, hatimaye anaangalia damu, wanaona na kitambaa cha Bala Hatun kipo pale. Osman anahangaika kweli kweli, anasikitika, anasononeka, lakini ilivyokuwa bahati, Gazi naye kwa sababu alikuwa anakimbia huko mapolini kuweza kuwatafuta ili wamsaidie, lakini Halima yeye anaonekana kabisa kwamba kumsaidia hataki Bala Hatun kwa sababu ya maelekezo ya Sofia. Gazi anamlazimisha lakini yeye hataki. Sasa Gazi anakimbia, hatimaye anakutana na kina Osman Bey. Baada ya kukutana nao, hatimaye anawachukua, anawaelekeza kule ambapo alipochomwa moto Bala Hatun. Kweli wanamchukua, anafika pale, kile kibanda kimeisha kweli kweli na moto. Watu wanajiuliza, je, ametoka kweli? Anamshika mkono, Bala anaonekana mkono kaungua, yani kaungua ile kaungua haswa. Da, jamani, kipenzi chetu Bala Hatun anaungua. Basi hatimaye wanamuokoa, anaondoka. Hajafa, yani ikumbuke kwamba Bala Hatun hajafa. Sasa katika episodi ya 181 kuna mambo mengi sana yatatokea hapa. Hatimaye anaenda anagangwa. Ikumbuke kwamba Aladdin yeye ni mganga, lakini pia anatibiwa na mtabibu wengine. Bala Hatun anaweza kupona na anarudi katika majukumu yake mengine katika episodi ya 180. Huku pia tutakuja kuambia, lakini kwenye episodi ya 181 kuna mambo mengi kweli kweli, kuna mambo mengi sana. Huku kidogo Halima anaanza kupata fahamu kwa sababu kuna viashiria ambavyo vinavyoonekana vinafanana dhahiri wa shairi kabisa na viashiria vile ambavyo walivyokuwa utotoni na walivyokuwa wanavifanya Bala pamoja na Osman. Anajiuliza, je, ni hawa kweli wazazi wangu? Lakini wakati huo bado fikira na fahamu haipo vizuri kwa upande wake. Sasa hiyo ndiyo episodi hiyo inayofuata. Je, Malun Hatun yuko wapi? Katika Kuruluş Osman mashabiki wengi wamekuwa wakiuliza swali moja muhimu sana, yuko wapi Malun Hatun na atarudi kwenye mfululizo huu maarufu? Kwa muda mrefu sasa Malun Hatun haonekani, anaonekana kutoweka ghafla katika matukio makuu ya simulizi. Hakukuwa na tukio la wazi la kifo chake wala kuondoka rasmi, jambo ambalo linaonyesha sintofahamu kubwa kwa watazamaji. Kutoweka kwake kumeacha wengi wakijiuliza kwamba je, mwandishi wa hadithi hii imekuwaje Malun Hatun mbona yupo kimya na alivyoondoka hatujui kama anaenda au anarudi. Katika tamthilia ya Kuruluş Osman mara nyingi wahusika hupotea na kisha kurudi kwa nguvu zote, hasa pale simulizi inapohitajika mabadiliko mapya ya kisiasa ama kifamilia. Inawezekana Malun Hatun akaonekana kurudi, lakini nikufahamishe tu kwamba Malun Hatun bado yupo hai na mwelekeo wa hadithi hii pengine Malun Hatun atarudi kivingine kabisa katika tamthilia hii. Hadi sasa hakuna tangazo rasmi linalothibitisha kuwa hatarudi kabisa ama atarudi. Hivyo kuna uwezekano mkubwa Malun atarudi katika nafasi yake ya kuwa mke mwenza wa Bala Hatun katika historia ya kisiasa ya dola ikihitajika tena. Sasa wewe kaa kwa kutulia, jua tu Malun Hatun naamini atarudi. Sitaki kukupa kionjo kizuri. Hii ya Malun Hatun nitakuja kukuelezea hizo zinazokuja, kwa sababu najua na nimeangalia karibuni episodi zote za Osman Bey. Mtazamaji, una jambo?
Sawa. Yeah. Lakini watu wengi nimeona wamefurahi sana kifo cha Lucas pale Bursa. Lakini kifo pia cha Ulgan kinakuja. Lakini kabla ya Ulgan, Oltuga anakuja kufa katika episodi ya 181, na anayemuua Oltuga ni Orhan Bey. Hii ni Chamber Talkshow. Usikose kuweza kufuatilia na kuangalia yale yanayoendelea. Mimi kilaka chenu Amini Nyaungo, naomba pia mniambie namna ambavyo ninavyohadithia, niboreshe kitu gani ili muweze kuwa na sehemu nzuri na hatimaye mnaposikiliza muweze kuenjoy kile ambacho mnachokisikiliza. Kwa kweli tamthilia ya Waturuki ni tamu kweli kweli. Kumbuka kuna ile tamthilia ya Sozi, unaikumbuka? Ile Sozi ilituteka kweli kweli. Ilikuwa hadi vipande vya 253. Niliviangalia vyote. Waturuki wana visa, matukio ambayo kiukweli yanatia raha kuweza kuyatazama. Kiraka chenu hapa Amini Nyaungo, asanteni sana, na hii ni yenu wote. Chamber Talkshow ni ya kila mmoja ambaye anaitazama hapa. Chao.